Anaandika kwenye Kutoka 23:26, wala hataonekana tasa katika Israeli, wala mwenye kuharibu mimba. Huu mfano naupenda sana. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, bosi, bonge la jitu, mrefu namna hiyo. Mimi namfika hapa babegani. Miaka 3 mke wake hana mtoto. Akaenda kwa mganga kienyeji. Mganga kienyeji Mkristo. Wao najichanganya Wakristo kwa waganga. Mimi alikuja binti moja akaniambia, mchungaji, huyu mtoto nilionaye sio wa mume wangu, wa mganga. Muulize mwenzi wewe mtoto wa nani? Mimi mwenyewe sijijui. Maana mtoto ni wa mama, amen. Sijijui kama mtoto wa nani, mradi nimezaliwa tu, mimi nasonga mbele tu. Amen. Kwenye kiumbe bora duniani mwanamke, tumbo lake nyumba, mgongo wake gari, matiti yake msosi. Amen. Amen. Hii madhabahu naipenda kweli. Kuna madhabahu nyingine ukihubiri kama umebeba magunia. Hapa najiona naelea juu. Madhabahu yenye connection kwa jina la Yesu. Haleluya. Ipo connection. Haleluya. Haleluya. Amen. Yule binti akaniuliza, mchungaji, nimwambie mume wangu kwamba mtoto huyo sio wa kwake? Nilienda kwa mganga, mganga akafanya uzinduzi. Uzinduzi oye. Hey, hey, hey. Toka. Amen. Akapata katoto. Hasa anasikia hukumu, amwambie mume wake au asimwambie? Nikamwambia mambo mengine nyamaza. Mika anasema hata mkeo alalai kitandani kuna vitu asijue siri. Atakuchinja wewe na kitoto, subiri itajulikana baadaye. Nikamwambia hata mimi mwenyewe sijijui mtoto wa nani. We miaka 2 nataka kumwacha mke miaka 2. Jamaa miaka 3. Mganga akatemea mate kwenye glasi, dawa. Pau! Jamaa akanywa. Mganga akamshangaa, watu wana ujasiri kwenye mambo ya kipepo. Mambo ya Mungu kwenye maombi hawana ujasiri kwenye mambo ya kipepo. Ye. Mganga akamtazama mpaka akaogopa. Amekunywa mate yangu. Makozi ya mganga pa ka, ka. Na waganga wengi wachafu wanapiga mswaki kwa bajeti, kwa ratiba kupiga mswaki, waganga wachafu. Amen. Wachafu sana. Kupiga mswaki kwa ratiba. Domo utafikiri dawa ya mbu. Jamaa alipiga, mganga akamtazama, akasema huyu sasa zaidi yangu. Akamwambia utazunguka kota. Ni bosi wa benki. Utazunguka kota bila nguo usiku. Zile nyumba utazunguka kinyume nyume, nataka mtoto bila ya nguo. Jamaa akafanya. Yaani tukiwaambia njoo mbele, njoo jitoe kwa Bwana Yesu, njoo jitoe sadaka kwa ajili ya kanisa, maana daladala na nauli, mke na mahari, shule na ada, kanisa na sadaka. Amen. Kanisa lina hela, hilo sio kanisa. Kupenda hela ndio dhambi, kuwa na hela sio dhambi.